إنما الأعمال بالنيات.
Kama kuna vitu inatakiwa tuvitengee muda, tutumie gharama, ni mtu kujielimisha katika Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapo ndipo pana hidaya. Uwajibu na ulazima wa kutosheka na kuifuata Qur'ani na kuviacha vinginevyo visivyokuwa katika mwongozo wa Qur'an. Anwani hii Sheikh rahimahullahu ta'ala akaitolea ushahidi na aya ya 89 katika surati An-Nahli. Wa qawli Llahi ta'ala, na neno la Allah mtukufu aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa nazzalna alayka alkitaba, na tumeteremsha kwako ewe Muhammad kitabu. Kitabu gani? Qur'an. Tibyanan likulli shay, ikiwa ni upambanuzi wa kila kitu. Qur'ani haikuacha kitu. Aya hii wanazzalna alayka alkitaba, wanawachuoni wanafasiri ai alqur'ana was-sunna, tumekuteremshia we Muhammad hiki kitabu ambao ni Qur'ani na sunna zenye kuibainisha hii Qur'an. Khitabu hapa anaambiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanazzalna alayka, tumekuteremshia wewe, yani wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipande hiki cha aya wanazzalna alayka, tumekuteremshia alkitab, kitabu ambayo ni Qur'an. Katika maneno haya ya Allah tabaraka wa taala, moja, inathibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbili, inathibitisha kwamba Qur'ani imeteremshwa, sio maneno ya mtume kayaunda, la, munazzalun min indillah. Kwa nini tunasema maneno haya? Kwa sababu kuna watu wana akida ya kwamba hii Qur'ani sio maneno ya Allah, ni kiumbe. Na hii ni akida batila. Qur'ani sio kiumbe, Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukizisoma dalili nyingi katika Qur'ani zinathibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Takupeni baadhi ya aya. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana. Wa in ahadun minal mushrikina istajarak, na ikitokea yoyote ya Muhammad katika washirikina ametaka umpe hifadhi, labda katoka huko ametimliwa na nini, anataka umpe hifadhi akae sehemu ya amani kwenye nchi yako, kwenye uangalizi wako. Faajirhu, Mola wake anamwambia pamoja ni mshirikina mpe amani. Kwa nini umpe amani? Hatta yasma kalam Allah, ili apate kusikiliza maneno ya Allah. Hakusema hatta yasma khalq Allah, abadan, hatta yasma kalam Allah. Hiyo pointi ya kwanza. Lakini kusema Allah anazungumza, ye mwenyewe amethibitisha anazungumza. Unajua wao wanakimbia nini? Jahamia walipokataa sifa za Allah, wanasema tukithibitisha sifa tunamfananisha Allah na viumbe vyake. Lakini unasema hapana, nyinyi mmeelewa tu tofauti, bali mkizikataa sifa mmemfananisha Allah na kisichokuwepo, kwa sababu haiwezekani kiakili kutasawar au kupiga picha ya kitu ambacho kipo alafu hakina sifa. Inawezekana, yani kwamba kuna kitu kipo kinajulikana hakina sifa yoyote. Na tukisema neno sifa si mnaelewa? Mrefu, mfupi, mnene, mweusi, mweupe, mwembamba, si ndio sifa hizo? Kwa mfano kama mwanadamu. Sasa hebu tengeneza taswira ya kitu ambacho kipo alafu hakina sifa hata moja.
Kipo. Tafsiri yake ni kwamba mmeingia kwenye al-ilhad, kukataa uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukikataa kwamba Allah anazo sifa, maana yake umemshabihisha na al-adam, kutokuwepo. Allah anazungumza. Kwani hakutuambia katika Qur'an alipozungumza na Musa, walamma jaa Musa limiqatina wakallamahu rabbuhu. Alipokuja Musa katika mauidi yetu, katika ile appointment aliyoitwa na Mola wake, wakallamahu rabbuhu, Mola wake akamsemesha. Na ndio maana Musa anaitwa Kalimullahi, aliyezungumza na nani? Na Allah. Allah alimsemesha akasikia, mpaka akaambia Rabbi arini anzuru ilaika, qala lan tarani. Maneno hayo wanazungumza, ya Allah nipe nafasi, nipe fursa nikuone. Akasema huwezi kuniona, walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Musa anaongea na Mola wake, lakini Allah ametusimulia mazungumzo yake na Musa maeneo mengine. Alipoingia katika nini ile ikhla'ana alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri. Allah anamwambia Musa, anasikia. Kwa hiyo Allah anazungumza. Usipate tu tabu kutafuta kaifia anazungumzaje, hii hatujui, tunathibitisha anazungumza. Kama tulivyosema kaida na kanuni hii katika sifa zote tulizozisoma huko nyuma. Thibitisha sifa lakini usitafute kaifia, yukoje hatujui. Kwa hiyo kufanana kwa majina hakumaanishi kufanana kwa hivyo vilivyofanana jina. Sawa? Tukisema macho, mwanadamu ana macho na sisimizi ana macho. Macho haya ni sawa na haya, lakini yanaitwa macho. Kwa hiyo kufanana kwa majina hakutafsiri kufanana kwa hivyo vilivyofanana jina. Ikiwa kwa viumbe iko hivyo, fakaifa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ukielewa kanuni hizi upati tabu. Wewe thibitisha sifa madamu zimekuja katika Qur'an, zimekuja katika Sunna, wala usihangaishe akili yako kuanza kutengeneza taswira na ukapelekea kuzikataa sifa kwa sababu akili yako inakwambia kile unachokijua wewe. Allah hajulikani dhati yake, haonekani, hakuna anayemjua kwa dhati yake, ila tunamjua kwa sifa zake alizozieleza katika Qur'an na sifa alizozieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamjua kwa majina yake aliyoeleza katika Qur'an na majina aliyoyataja Mtume katika Sunna. As'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au 'allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak. Kwa hiyo usipate tabu, akida imekaa vizuri. Ukielewa hizi adilla unatembea kifua mbele. Kwa hiyo kwenye hii aya, wanazzalna alaikal kitaba, na tumekuteremshia wewe kitabu ewe Muhammad, tibyana likulli shay, ikiwa hii Qur'ani ni yenye kupambanua kila kitu. Kwa hiyo nikasema katika aya hii tunapata faida ya kwanza, anna alqur'ana kalamullah, Qur'an ni maneno ya nani? Ya Allah. Mbili, tunapata faida ya kwamba anna alqur'ana munazzalun ghairu makhluqin, imeteremshwa, ni maneno ya Allah na wala sio kiumbe. Tibyana likulli shay, ikiwa ni upambanuzi wa kila kitu. Ndani ya hii Qur'ani Allah Jalla wa Ala amebainisha ndani yake kila kitu, na katika jumla ya vile alivyovibainisha amebainisha dini, ambayo dini hii ndiyo anayoikubali kwa waja wake. Huku nyuma tulisoma Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Kwa hiyo Qur'ani imepambanua kila kitu. Katika jumla ya vilivyopambanuliwa ni hiyo dini ambayo Allah ndiyo anayoiridhia na hakubali dini nyingine isipokuwa hiyo. Lakini pia akabainisha mifumo ya maisha asiyoitaka. Amebainisha mfumo anaoutaka na akabainisha mifumo asiyoitaka inayokhalifu mfumo huu ambao anautaka yeye. Tibyana likulli shay, hii Qur'ani imebainisha kila kitu. Aya hii inaendelea, Allah Jalla wa Ala anasema wa hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun. Hii aya ya 89 katika surati An-Nahli, wanazzalna alayka, na tumekuteremshia wewe Muhammad alkitab, hiki kitabu Qur'an, tibyana likulli shay, kikiwa ni upambanuzi wa kila kitu. Na hapa nikupeni faida. Allah anasema Qur'ani ni tibyana likulli shay, imebainisha kila kitu. Muislamu yoyote atakayekuwa na mashaka kwenye nafsi yake kwamba kuna jambo, sikiliza vizuri hii point. Ukiwa na mashaka kwenye nafsi yako kwamba kunaweza kukawa kuna jambo ambalo mwanadamu analihitajia katika maisha yake, Allah hakulibainisha, nini hukumu yake? Ni kufru. Hukumu yake ni kufru. Kwa nini? Kwa sababu Allah ameileta hii Qur'ani uwe ni muongozo kwetu, na akasema kitabu hiki kimekamilika, hakina mapungufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoufundisha Uislamu huu ukakamilika katika hija ya kuaga, alizungumza mambo yote ambayo mwanadamu anayahitajia katika maisha yake. Kisha akawauliza, jamani, nimefikisha? Ala hal ballaghtu? Wakasema ballaghta ya Rasulullah. Akasema Allahumma fashhad, ewe Allah shuhudia. Kwa hiyo mtume hakuondoka duniani isipokuwa amefundisha kila kitu. Ma min khairin illa wadallana ilaihi wama min sharrin illa wahadharana minhu. Hakuna khairi yoyote ambayo mtume anaijua kwa umma huu ila alitubainishia, na hakuna shari yoyote ambayo anaijua ila alitutahadharisha. Kwa hiyo sisi Waislamu tunaamini Qur'ani imekamilika na haikuacha kitu. Allah Jalla waala katika Qur'ani anasema ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha chochote katika kitabu, yani Qur'an. Kwa hiyo sisi tunao mwongozo uliokamilika. Kuna jambo la pili, Waislamu wengi wanaamini kwamba Qur'ani ni kitabu cha ibada. Nikisema hivyo namaanisha hivi kwamba ni kitabu cha kusoma upate thawabu. Tukisoma Qur'ani tunapata thawabu. Kwa hiyo matumizi yetu na hii Qur'ani, tunasoma ili tupate fadhila za kusoma Qur'ani na thawabu, kwa kila herufi moja unalipwa hivyo. Lakini je, kitabu hiki Qur'ani ni kitabu cha elimu? Jambo hili bado Waislamu wengi wana mashaka nalo. Takwambieni kwa nini. Hii nadharia ya kwamba aliyesoma dini anaitwa msomi na anatazamika kama msomi kwenye jamii ya Waislamu, anaonekana hajasoma. Aliyesoma zile nadharia zilizotengenezwa na watu, huyo ndio msomi. Na ujinga huu tukaaminishwa na si tukauamini. Ndio pale unamkuta mtu kijana wa Kiislamu amesoma kuanzia ibtidaia, akasoma mutawasit, akasoma thanawi, akaenda jamia, akafanya masters. Si ajabu Labda kuna munasaba fulani watu wanaulizwa elimu zao, akapata tabu kueleza kama yeye amesoma. Au kuna fomu za kujaza, andike elimu yako, akashindwa andike nini. Sawa? Chukua mfano wa pili, mtu anayefanya kazi ya kuwasomesha watu dini yao, mwalimu wa madrasa, sio? Akiulizwa unafanya kazi gani, sema mimi sina kazi, nasomesha tu madrasa. Hii statement ya unaionaje hii? Kazi yako? Mimi sina kazi, nipo tu nasomesha madrasa. Anaiona sio kazi, sio? Lakini yule anayesomesha nasari au primary anaona fahari kusema mimi ni mwalimu wa shule, si ndio? Sasa huu ni ujinga fulani watu wamepandikiziwa na wameukubali. Chukua mfano mwingine, kiongozi wa dini, sheikh, sawa? Anaweza kufika pahala akaulizwa, wewe kazi yako ipi? Akaanza kuitafuta kazi. Lakini askofu, mchungaji atasema mimi kazi yangu mimi kifua mbele kabisa, mimi mchungaji, mimi kazi yangu mchungaji, si ndio? Shekhe, mimi sina kazi, naswalisha swalisha tu pale hivi. Mnaona ujinga? Sasa hii Qur'ani ndiyo sosi ya elimu zote. Huu ndio ukweli ambao lazima tuukubali. Hizo elimu sayansi na elimu hizi ambazo za kimazingira, sosi yake ni katika Uislamu, ni katika Qur'an, kwa sababu hii ndio ummul ulum. Qur'ani ndio mama wa elimu zote. Leo hii ambao wamesoma wakajaribu kuifasiri Qur'ani kisayansi, watu wanabaki midomo wazi. Hivyo vinavyoitwa uvumbuzi, watu wamevumbua kitu fulani, wamevumbua kitu fulani, wanakuta Qur'ani ishazungumza zamani sana. Mfano mdogo, chukua nadharia ya kuzuka au kutokea kwa ulimwengu. Watoto kule kwenye vyuo au mashuleni wanasomeshwa ni nadharia sijui ya mtaalamu gani, anasema dunia ni matokeo, yani upatikanaji wa mbingu na ardhi ni matokeo ya mzunguko wa mamilioni ya miaka mingi, alafu baadaye ukatokea the Big Bang, mlipuko, si ndio? Sasa huyu alipozungumza haya maneno akaonekana ni mtaalamu amevumbua. Ya Qur'ani imeeleza mambo haya muda mrefu sana. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Allah anaeleza nadharia hii. Sasa mtu anaweza akasoma alafu akakuta watu wa shamba wajaelewa hiki kitu, akaandika kama vile ni utafiti kafanya, alafu watu wakambeba kichwani, mtaalamu amegundua kwamba dunia. Amegundua wapi? Lakini kwa kuwa sisi wenye kitabu hiki hatuna mpango nacho, inatosha tu kwamba tusome tupate thawabu, basi tukabaki hapo. Lakini wale wengine walipogundua kwamba haya ni maneno ya Allah na ndiyo muumba wa hii dunia na vilivyomo, haya anayoeleza ndiyo uhalisia kwa sababu ndo anayeijua, wakakisoma kitabu hiki wakakifanyia kazi, wakafika walikofika. Hawakukisoma kukiamini, wamekisoma kimewasaidia katika dunia yao. Tibyanan likulli shay. Haya maneno yametokana na hii tibyanan likulli shay. Qur'ani imebainisha kila kitu. Kwa hiyo Muislamu akiwa na mashaka kwamba kuna jambo lolote analihitajia mwanadamu halimo katika Qur'an, huyo anakuwa amemdhania Allah Subhanahu wa Ta'ala dhana mbaya. Kwa nini tunasema hivyo? Allah Jalla wa Ala alipomleta baba yetu hapa Adam duniani, alimpa ahadi, utakuja muongozo, atakayeufuata muongozo huu fala yadhillu wala yashqa, hatopotea na hatopata tabu katika maisha yake. Hii ni ahadi ya Allah na Allah ni mkweli katika ahadi zake. Kwa hiyo akamletea muongozo. Sasa ukifata muongozo kwa lugha ya sasa hivi, ukiingia kwenye mfumo wa Allah aliyoutengeneza, mambo yako yatakwenda vizuri. Ukitoka nje ya mfumo utapata tabu. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ukitoka kwenye mfumo utaishi maisha ya tabu. Ukibaki kwenye mfumo utaishi maisha mazuri. Tibyana likulli shay'in wa huda wa rahmatan liqaumi yu'minun. Qur'ani hii imekuja ni upambanuzi wa kila kitu. Wa hudan wa rahma. Na Qur'ani imekuja ni muongozo na ni rehma, lakini kwa watu maalum. Liqaumin yu'minun, kwa watu wenye kuiamini Qur'an. Wasioiamini Qur'ani kwao sio muongozo na wala sio rehma, bali ni hoja dhidi yao. Wanaoiamini ni muongozo na ni rehma, wasioiamini ni hoja dhidi yao. Naam. Wa bushra lilmuslimin. Sawa, ni mwongozo na ni rehma. Wa bushra lilmuslimin, na ni bishara njema kwa wale watakaojisalimisha katika mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawapa bishara iliyokuwa njema ya kuwa na maisha mazuri hapa duniani, lakini kuwa katika hali ya usalama watakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa an-Nasa'i عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه رأى في يد عمر بن الخطاب. Al-Imam an-Nasa'i katika sunani yake amepokea hadithi عن النبي صلى الله عليه وسلم, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu, ya kwamba mtume raa fi yadi Umar ibn al-Khattab, aliona mikononi mwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu warakatan, kipande cha karatasi, minat Taurat, kipande hicho cha karatasi cha nini? Cha Taurati. Wakati wa Mtume sallam, Umar ameshika kipande cha Taurati. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama kumwambia Umar, amutahawikuna ya ibn al-Khattab? Hii a inaitwa hamzatu istifham. Amutahawikuna ya ibn al-Khattab, maana yake ni nini? Amutahayiruna fi dinikum, je, mna mashaka yoyote katika dini yenu? Kivipi yani? Kwani kushika karatasi ya Taurati inamaanisha mashaka? Naam. Tafsiri ya maneno iko hivi: una mashaka na hii Qur'ani na hayo aliyokuja nayo mtume wako, mpaka usome utafute mwongozo katika kitabu kingine kwa mtume mwingine. Je, una wasiwasi na mtume huyu na kitabu alichokuja nacho? Ndio tafsiri yake. Imeeleweka vizuri? Wewe si unatafuta uongofu, unaachaje Qur'ani unaenda kutafuta uongofu katika Taurati? Amutahawikuna ai amutahayirun, una mashaka yoyote ya Umar katika dini yako, katika muongozo wako, katika yale aliyokuja nayo mtume? Una mashaka yoyote mpaka ukautafute uongofu katika kitabu kingine kwa mtume mwingine? Kisha mtume akasema kumthibitishia sasa Umar, na ndio anauthibitishia umma, laqad ji'tukum biha, kwa hakika nimekuijieni biha. Hii dhamiri wanawachuoni wafasiri wanasema ai bil millatil hanifiyya, laqad ji'tukum biha ai bil millatil hanifiyya, hakika nimekujieni mimi na mila iliyotakasifu, baida, iliyokuwa wazi, naqiya, safi. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na mashaka ukatafute uongofu kwenye Taurati, ukatafute udaili kwenye Injili. La, Qur'ani amekuja nayo mtume baidha naqiya, iko wazi, Iko safi. Bado kama haitoshi, Mtume akataka kumuondoa wasiwasi zaidi. Umar anamwambia lau kana Musa hayya, lau huyo aliyeteremshiwa kitabu hicho unachosoma angelikuwa hai, ambaye ni Musa, sio? Wattaba'tumuhu, alafu mkamfata huyo Musa. Wataraktumuni, mkaniacha mimi, dhalaltum, mngepotea. Subhanallah. Walichokifata ni maneno ya Allah, Taurati, sio? Waliyemfata ni mtume wa Allah, Kalimullah Musa. Lakini mtume anasema la dhalaltum, mngelipotea. Hapa kuna mambo mengi ya kusema. Turudi katika zama zetu. Unaweza ukamkuta mtu anaijua Bible kuliko anavyoijua Qur'ani, si ndio? Amebobea kweli kweli kwenye Qur'ani, maskini hata kusoma hajui. Sasa swali linakuja, nini hukumu ya Muislamu kuacha Qur'ani akasoma Taurati, akasoma Injili? Nini hukumu yake? Hicho kipengele. Kipengele cha pili, je, inafaa kwa sasa hivi mtu kusema au kuchukua hukumu katika vitabu hivi ambavyo vimefutwa na Qur'ani? Kwa mfano akasema mimi naona jambo hili linafaa. Kwa nini linafaa? Kwa sababu katika Taurati Allah amesema 1 2 3. Inafaa kutolea ushahidi katika Taurati? Abadan. Qur'ani iliposhuka imekuja kufuta hukumu ya vitabu vyote vilivyoitangulia Qur'an. Moja. Mbili, alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye mtume ambaye watu wote wanatakiwa kumfuata. Na hadithi itakuja, hadithi hii na riwaya ya pili, kwamba hata Musa angelikuwa hai wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitakiwa amfuate nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Isa ibn Maryam tunaamini katika akida yetu sisi Waislamu kwamba atarudi kabla qiyami saa. Atakapokuja Isa alayhi salatu wassalam atakuja kufuata sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani hii Qur'an. Hii inamaanisha nini? Kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho na sheria yake ndiyo sheria ya mwisho, na wanadamu wote baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanawajibika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna khiari katika hilo. Kwa mantiki hiyo, dini zote zisizokuwa Uislamu ni dini batil. Kwa nini? Anaweza kusema mtu, lakini wanamfuata Yesu Isa, sio? Lakini wanafata Taurati. Tunasema tayyib, hata tujalie haikuchezewa, ingawa Qur'ani inathibitisha kwamba vitabu hivi vimechezewa, vimebadilishwa, vimefanywa taharifu. Hata kama vingelikuwa havikufanyiwa taharifu, baada ya kuja Qur'an, hiki ndio kitabu kinatakiwa kufuatwa. Baada ya ujio wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ndiye mtume anatakiwa kufuatwa. Lau kana Musa hayyan, lau Musa angelikuwa hai, wattaba'tumuhu, na mkamfuata, wataraktumuni, mkaniacha mimi, dhalaltum, mngelipotea. Wa fi riwayatin, hadithi hii imekuja katika riwaya nyingine kwamba mtume alisema lau kana Musa hayya, lau kama Nabii Musa angelikuwa hai, ma wasi'ahu illa tibai, isingelimtosha isipokuwa anifuate mimi. Faqala Umar, sikiliza hali ya Muislamu na muumini anapobainikiwa haki. Sikosa alifanya ile Umar, mtume kamkemea, hakuleta hoja kwamba lakini unajua ya Rasulullah hiki nacho ni kitabu cha Mungu bana, lakini mimi sijafanya makosa sana mimi. Hakuleta maneno hayo. Na hivi ndivyo anavyotakiwa kuwa Muislamu pale inapombainikia haki, Arudi katika haki, asifuate matamanio, asitengeneze mijadala. Hivi ndivyo anavyotakiwa. Almu'min waqafun inda hududillah, muumini anasimama pale inaposimama haki basi. Yaduru ma'al haqi haythu dar, anazunguka na haki pale inapozunguka. Faqala Umar, akasema Umar baada ya kusikia hizi nasaha za Mtume, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Ya Rasulallah, nimeridhia, raditu billahi rabba, namridhia Allah kuwa ndiye bwana wangu, Mola wangu mlezi. Wa bil islami dina, na nimeridhia Uislamu ndiyo mfumo wangu wa maisha. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan, na nimeridhia Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiye nabii na ndiye mtume wa kufuatwa. Khalas. Hadithi hii ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema lau kama Musa angelikuwa hai watu wakamfuata Musa wangelipotea, pamoja na kwamba yeye ni mtume, pamoja na nafasi alionayo, Kalimullah, kipenzi cha Allah, amesemeshwa na Allah tabaraka wa taala kwamba watu wangelipotea. Ndiyo sababu ni kwamba huyu ni mtume ndiyo, lakini muda wake umeisha. Katika mambo ambayo ni maalum kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kuna mambo matano amepewa, mitume wengine hawakupewa. Wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassatan wa bu'ithtu ila an-nasi kafa. Mitume wenzie waliokuwa kabla yake walikuwa wanatumwa kwa watu maalum, ni mtume kwa watu fulani, sio kwa watu wengine. Akasema lakini mimi nimetumwa kwa watu wote. Kwa maana hiyo ujumbe wake watu wote wanawajibika kufuata. Kwa hiyo ndio maana mtume anasema kama Musa angelikuwa hai mkamfuata, basi mngelikuwa mmepotea. Kwa nini? Kwa sababu sheria hizo zimefutwa. Takupeni mfano. Unaonaje mtu akaamua sasa hivi akaswali hali ya kuwa ameelekea Baitul Maqdis, alafu hoja kwa nini akasema zote ni kibla, kile ni kibla na hiki ni kibla? Unasemaje mtu huyu? Tunasema hoja yako ni batil. Kwa nini? Kwa sababu kweli asili yake ni kibla, lakini kimefutwa. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram. Aya hii imekuja kuwabadilisha watu kutoka kwenye kibla cha kuelekea Baitul Maqdis, watu waelekee Al-Kaaba. Kwa hiyo haikubaliki mtu akaswali hali ya kuwa ameelekea Baitul Maqdis. Kadhalika katika dini haifai mtu akasema mimi bwana nafata vitabu vyote bwana. Maana unaweza kuna watu nyoyo zao zina maradhi, wameumbwa wanapenda mijadala na kubishana hata bila ya ilmu, na kubishana wakati mwingine mabishano ambayo yanaweza kuwa ni hatari hata kwa akida yake. Kweli sisi Waislamu tunawaamini mitume wote, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, tunawaamini kwamba ni mitume wa Allah, lakini kwa upande wa sheria tunafata sheria ambazo ni za mwisho alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Babu wujubi al-istighna'i bi mutaba'ati al-kitabi an kulli ma siwahu, mlango unazungumzia uwajibu wa kutosheka na kuifuata Qur'an na sio vinginevyo. Wa kauli Allahi ta'ala, muallif akastadili na kauli ya Allah katika surati An-Nahl aya 89, wanazzalna alayka alkitaba, na tumekuteremshia we Muhammad kitabu, yani Qur'ani na sunna vile vile, tibyana likulli shay, ikiwa ni upambanuzi wa kila kitu. Rawa an-Nasa'i 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala annahu ra'a fi yadi Umar ibn al-Khattab. Al-Imam an-Nasa'i katika sunna ameeleza kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba alimuona Umar akiwa mkononi kwake ana warakatan min at-Taurat, kipande cha Taurati. Faqala, Mtume akasema, Amutahawikuna ya ibn al-Khattab, je, una mashaka yoyote katika dini yako mpaka uchukue elimu katika vitabu vingine na kwa mtume mwingine? Una mashaka yoyote? Laqad ji'tukum biha, hakika nimekujieni na mila hii ya Uislamu, baidha, ikiwa wazi, naqiyatan, ikiwa safi. Lau kana Musa hayya, lau ingelikuwa Nabii Musa huyo ambaye unasoma Taurati aliyoteremshiwa akiwa hai, wattaba'tumuhu, na mkaamua kumfuata Musa, wataraktumuni, mkaniacha mimi, dalaltum, bila shaka mngelikuwa mmepotea. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine kwamba mtume alimwambia lau kana Musa hayya, lau ingelikuwa Musa yuhai, ma wasi'ahu illa tibai, isingelimtosha isipokuwa anifuate mimi. Faqala Umar, mtume aliposema maneno haya Umar akasema raditu billahi rabba, nimemridhia Allah kuwa ndiyo bwana wangu mlezi, wa bilislami dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ndiyo dini yangu, wa bi Muhammadin nabiyya, na nimeridhia Muhammad kuwa ndiye nabii wangu. Sisi Waislamu tunaamini dini ya haki ni moja. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Kwa mujibu wa Qur'ani inatueleza hivyo. Kwa Muislamu hatakiwi kuamini ndani ya moyo wake kwamba kunaweza kukawa kuna dini sahihi pamoja na Uislamu. Akiamini hivyo mtu kwenye moyo wake hajawa Muislamu, ana mashaka na Uislamu. Ni maneno magumu kidogo, lakini ndio ukweli. Ukisema hivyo kana kwamba unasema kuna haki nyingine nje ya Uislamu, lakini unakuwa umepingana na maneno ya Allah Jalla wa Ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Na sisi tunaamini Muislamu yeyote atakayepinga kwa makusudi aya moja katika maneno ya Allah Jalla wa Ala, irtadda anil Islam, hali ya kuwa anajua huyo ameritadi. Sasa kuna yale mambo ya mujamala na nini, dini zote sawa. Huu mujamala hautakikani katika mambo ya akida. Na hili ndio limetufikisha katika mazingira ya kutokujua hata akida yetu, kutokujua mipaka ya dini ni ipi. Sawa sawa. Mpaka wakati mwingine wakuta Waislamu wanafanya mambo ambayo yanapingana kabisa na Uislamu, lakini katika mlango wa mujamala. Muislamu, akida yako ndo kitu cha thamani pekee ulichonacho. Ukipoteza akida hamna kilichosalia. Lakini pia kuna kanuni inasema nasema ridha nasi ghayatun la tudraku wa ridha Allahi ghayatun la tutraku. Kumridhisha Allah ni lengo ambalo haliachwi, na kumridhisha mwanadamu ni lengo lisilofikiwa. Leo atakuridhia, lakini kesho hayuko radhi na wewe, madamu hamko katika akida moja. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Kwa hiyo usipate taabu Muislamu kuhangaika kumridhisha mwanadamu, hangaikia kumridhisha Allah tabaraka wa taala basi. Kwa nini? Kwa sababu hili ni lengo haliachwi na linawezekana, lakini hili ni lengo ambalo ni gumu, haliwezi kufikiwa, utapata taabu bure.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.